Katika siku za hivi karibuni, Wakenya wengi wamekuwa wakieleza malalamishi yao katika mitandao ya kijamii ili kueleza kinachowakera. Hata hivyo, mjini Kisumu, mwanamume mmoja anauguza majeraha mabaya kwa kile anadai ni mkono wake kukatwa kutokana na taarifa aliyochapisha katika ukurasa wake wa Facebook. Kennedy Ochieng Ogendo, mkaazi wa Chemelil Muhoroni, anadai unyama aliotendewa ulitokana na ujumbe alioandika.
Another group of people came out of a vehicle of registration number KBW 182W Toyota Fielder in Chemelil roundabout. So I became suspicious. The other person who was from the car came very fast and tried to cut the other side of my neck, of which I tried to block with the right side of my hand, and my right hand was chopped off.
Kulingana naye, watu waliotaka kumtoa uhai wanajulikana na umma, ila baada ya kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Chemelil, bado wahusika hawajatiwa mbaroni miezi 5 baadaye.
So I'm appealing to the Director of Public Prosecution to take this matter seriously together with the DCI, the CID boss Kinoti, because the DCIO in Chemelil has this issue, he has done nothing about it. So I'm appealing to Kinoti himself to take this matter and the Inspector General of Police to help me follow up this matter so that these culprits can be brought to book and charged in the court of law.
Mwanaharakati Boniface Ogutu Akach amekashifu kitendo hicho na kuitaka serikali kulichukulia kwa dharura swala hilo, kwani wahusika ni watu wanajulikana.
For somebody to hold a knife and start cutting your neck, for somebody to aim a panga at you to an extent that it, as you try to block it, it chops off your hand. It means that that was a clear hit that was meant to murder. We want Kennedy Ogendo to get his justice. We want everybody who was involved in this heinous crime to be arrested and action taken. They must all face justice.
Ogutu anasisitiza kuwa kwa sasa visa vya utovu wa usalama vimeongeza na kumwomba mwendesha mashtaka kuzingatia kuwafungulia wahusika mashtaka.
We need justice for Kennedy Ogendo. We want all the security apparatus in Kisumu to take this matter seriously. We want the Office of Director of Public Prosecution to check on the charge sheet. We can see that the charge sheet, we can see that the case that was being preferred is assault. But from the evidence that has been shown, for me, I think this is an attempted murder.
James Okoth, TV47.